Anjella inawezekana anapanga kuja na kazi mpya ama ngoma mpya kutokana na hiki ambacho amekiweka kwenye peji yake ya Instagram. Aliposti picha hii akiwa ametengeneza tumbo la ujauzito, kwa sababu tunafahamu Anjella sio mjamzito. Ameonekana hivi karibuni kwenye show kule Kigoma, Nandy Festival, lakini pia video zake na picha zake nyingi ambazo amepiga hivi karibuni ni mtu ambaye ameonekana hana ujauzito. Kwa hiyo naamini kwamba ametengeneza tu hii kwa ajili labda ya kuandaa watu kisaikolojia kutokana na ujio wa kazi yake mpya. So ameposti kwenye page yake ya Instagram hapa na kuweka kichupa cha, I mean, emoji ya kichupa cha maziwa cha mtoto. It's like mama ambaye anajiandaa kuzaa au vipi? Hii sio mara ya kwanza kwa Anjella kufanya kitu kama hiki. Kuna kipindi pia alishawahi kuposti hivyo, watu wakadhani kweli ni mjamzito, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo inawezekana maybe kwenye ngoma ambayo inakuja kuna mambo haya, anazungumza masuala ya mama au anything ambayo inahusiana na masuala ya ujauzito. Anjella ni kama amerudi kwenye form hivi kwa kipindi hiki kifupi sana. Kumbuka kipindi kile mambo ya kupewa gari na Zuchu akamrudisha kabisa kwenye ramani ya watu kuanza kumzungumzia tena. Lakini umeona amesha sainiwa kushiriki kwenye festival zote mbili, Nandy Festival pamoja na Wasafi Festival. Hiki ni kitu kizuri kwa sababu tayari unaona shows ambazo walikuwa haonekani akizifanya zinaanza kutokea tena kwa upande wake, na nafikiri hata deals pia zitaanza kuja sasa hivi kwa sababu tayari kuna watu wamemrudisha kwenye spotlight, kwenye ramani, na maisha yanaendelea. She's so talented, kwa maana ya kipaji chake ni kikubwa sana, na nafikiri ilipita hapo wakati upepo mbaya kidogo, mambo hayakwenda vizuri, akawa kama yupo lakini huoni akisikika wala kuonekana kwenye matukio makubwa makubwa. Lakini sasa hivi kama unaona festival kubwa kama hizi za Nandy na Wasafi zinamfikiria na kumpa hii platform, ni dalili ya kwamba amerudi sasa hivi kwenye ramani na pengine mambo yanazidi kuwa mazuri kwake. Niliona show yake ya Kigoma kwenye Nandy Festival kafanya vizuri sana. So naona kama mwaka huu akiufunga vizuri, kama mambo hayatabadilika so far kwa hiki ambacho kinaonekana. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.